Mtume akapiga hodi Jibril katika mbingu ya kwanza. Man bilbab, kuna nani mlangoni? Jibril akasema, malaika wa ndani wakasema naam. Jibril akasema, Jibril wa man ma'ak? Wale malaika ndani wakauliza, uko pamoja na nani Jibril? Mtume Jibril akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa Jibril, awaqad bu'itha, ndio yule kijana aliyeletwa? Jibril akasema naam. Thumma tuftahu abwab, ikafunguliwa milango. Wale malaika baada ya kumuona tu Mtume Muhammad wakasema ni'mal maji'u jaa, walifurahi sana. Malaika wa mbinguni ni wengi, walikuja wakafurahi kweli kweli, wakasema ni'mal maji'u jaa, ujio mwema huu wa kwako wewe ujio. Mtume anasema nikaingia ndani, fa idha bi Adam, nikamwona katika mbingu ya kwanza Nabiyullahi Adam, rajulun ka Adami, rajulun anasema raaituhu kahaiatihi alladhi khalaqahu Allah, nikamwona katika lile umbile aliloumbiwa na Allah jalla jalal. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, ndio huyu hapa. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu. Hapa alikuwa anazungumza lile haia, lile umbile lake mwenyewe Mwenyezi Mungu alilomtengeneza Adam. Mtume anasema nimemuona Adam katika lile umbile alilotengenezewa na Allah. Idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka. Lakini ajabu lilomkuta Adam, akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia. Mtume anasema nikapata ajabu sana kwa kitendo kile na ajabu ile. Adam Jibril akanambia hadha abuk Adam fasallimu alayhi, babako Adam salimie. Mtume anasema nikamsalimia, salamu alayhi, akasalimiana, akaambiwa marhaban bilibni salih, marhaban binabiyin salih, karibu mwanangu mpendwa, karibu mtume mpendwa, karibu. Mtume kasalimiana naye vizuri. Adam akaendelea na safari. Wakati anaenda mbele, Mtume kamuuliza Jibril, limadha Adam idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka? Kwa nini Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia? Kwa nini nimemkuta na hali hii Adam? Jibril akamwambia naam, liannahu idha nadhara an yaminihi yara ibnihi Habil huwa fil jannati wa naimiha wa idha nadhara an shamalihi yara ibnihi Qabil huwa fi nnari wa sharriha. Ndio huyu bwana Adam akitizama kulia humwona mwanawe yuko peponi na neema zake Habil, akitizama kushoto humwona mwanawe yuko motoni na shari zake Qabil. Qabil ni mtu wa motoni, Habil ni mtu wa peponi. Ndio ile Qur'an, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Naam, ilitokea kweli. Watoto wawili Adam, Habil na Qabil. Ilikuwa kuna mazazi, asubuhi akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike, na jioni akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike. Sunna ikapitishwa, mtoto wa kike wa jioni atolewa na mtoto wa kiume wa asubuhi, na mtoto wa kike wa asubuhi atolewa na mtoto wa kiume wa jioni. Hii sunna ilipopita mpaka wakazaliwa Habil na Qabil. Sasa dada yake Qabil ni mzuri na dada yake Habil ni mbaya. Sasa Qabil akakataa kumuoa mbaya, kumwachia kakaye mzuri dada yake. Qabil kamkatalia kaka yake Habil kumuoa dada yake kwa sababu dada yake Qabil ni mzuri kulikoni dada yake Habil. Akamwambia dada yangu humuoi hata siku moja, lakini akamwambia hii ni sunna tushapitishiwa. Akamwambia tutoe qurban, zikapelekwa qurban kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu akaipokea mmoja, mwingine akamkatalia. Iliyopokelewa ni ya Habil, ikakataliwa ya Qabil. Qabil akaja akamwambia kakake, la aktulannak, nitakuwa. Akamwambia qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwakubalia wacha Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, kaka Qabil, ukiinua mkono wako kuniua, ma ana bibasitun yadi ilayka liaktulak, mimi sikuui wewe.
Inni akhafu Allah rabbal alamin, namwogopa Allah. Wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, na nataka ubebe dhambi zangu na za kwako mwenyewe, utakuwa katika watu wa motoni. Wa dhalika jazaa'u dhalimin, na hiyo itakuwa ndio malipo yako. Kwani Qabili aliyasikia mawaidha ya Habil, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalaha, ikamchukua nafsi yake akamua nduguye. Subhanallah, kamua. Kwa hiyo sasa, min ajli dhalika katabna ala bani israila man qatala nafsan fakaannama qatala an-nafsa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuua kama kaua watu wote. Kwa hiyo kila mwenye kuua katika ulimwengu huu, basi dhambi yake inakwenda robo kwa Qabil. Qabil hupata dhambi. Alafu Mtume alisikia sauti upande wa kulia wa Habil, sauti inasema uktubu ismuhu fi illiyin wama adraka ma illiyun, liandikeni jina la Habil katika kitabu cha watu wema. Akasikia sauti upande wa kushoto, uktubu ismuhu fi sijjin wama adraka ma sijjin, andikeni kitabu chake katika watu wa motoni. Subhanallah, alisikia hayo.